Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 78 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya ongezeko la matukio ya wanyamapori kuingia kwenye makazi ya watu na kusababisha madhara kwa wananchi na mali zao. Changamoto hiyo imesababishwa na uanzishwaji wa shughuli za kibinadamu kwenye shoroba, maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori na maeneo ya pembezoni mwa hifadhi. Maeneo hayo hutumiwa na wanyamapori wanaohama kutoka katika mfumo mmoja wa ikolojia kwenda mfumo mwingine kwa ajili ya kutafuta maeneo ya malisho, maji, mazalia, ulinzi na mapumziko kwa nyakati tofauti. Kutokana na sababu hiyo ya kiikolojia, upandaji wa mazao katika hifadhi za wanyamapori hauwezi kuzuia wanyamapori kuhama kutoka mfumo mmoja wa ikolojia kwenda mfumo mwingine. Vile vile upandaji wa mazao hifadhini ni ukiukwaji wa sheria za uhifadhi kwa kuwa wanyamapori wanaoishi katika mazingira asilia ambapo mimea mingine ambayo siyo ya asili hairuhusiwi ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa Yahaya Massare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Itigi baada ya kuliwa mazao yao na hawa wanyama wanategemea kile kidogo ambacho serikali imekiweka kwenye sheria, ikiwemo kifuta machozi na kifuta jasho. Je, ni lini sasa watamalizia kulipa wananchi ambao wameliwa mazao yao miaka miwili iliyopita? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali imegawa pori kubwa la akiba la Rungwa, Muhesi na Kizigo kuwa mapori yanayojitegemea, Rungwa peke yake, Muhesi peke yake na Kizigo peke yake. Muhesi imepakana sana karibu na vijiji vingi vya Itigi. Je, ni lini sasa wataongeza askari wa wanyamapori ili angalau waweze kuwadhibiti hao wanyama wanapotoka kule kuingia kwenye makazi ya watu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni mwezi wa tatu tumemaliza kulipa kifuta jasho na kifuta machozi katika wilaya ya Manyoni, hususan katika maeneo ya vijiji vya Njili, Rungwa, Sanjalanda na Itigi mjini ambao walipata madhara makubwa ya wanyamapori wakali na waharibifu. Hivyo ni muahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa hivi tumeshafanya tathmini, kwa wale ambao wamebaki tutawalipa katika mwaka huu wa fedha. Kwenye swala lingine la askari tumeshaomba tayari kuongezewa tena kwa mwaka huu askari kuajiriwa ambao tayari tumeshapata kibali. Tunaamini kwenye maeneo ambayo yana changamoto za wanyama wakali na waharibifu tutaendelea kuongeza nguvu na vituo kujengwa ili angalau tupunguze athari hii ya wanyama wakali na waharibifu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.